Wakenya kila mahali wanaendelea kufurahia makala ya TBT. Kutoka Kakamega napatana naye Benson Kitinda, anasema wa Ebushibu Eshihongo, Kakamega tuned. Inakuwa tamu tena zaidi. Haya, vile vile upande wa Juja napatana naye Richard Okenya, anasema makala ya maana haya. Kongole mzee mzima, mtoto wa Mariam. Nakuaje unakuwa mzee na unakuwa mtoto? Mama ya Mungu ni mengi. Wewe pia endelea kuleta comments zako na tutapata kuwa tukizisoma, lakini kwa sasa tunapata kuangazia nidhamu shuleni. Siko peke yangu mpenzi mtazamaji, iwapo unapata kufungulia runinga yako kutoka upande wa Ruai, niko na mtaalam wa elimu, mtu ambaye amebobea katika kushughulikia wanafunzi, mtu ambaye amebobea katika kufanya kazi na walimu, mtu ambaye amebobea katika kufanya kazi na wazazi. Yeye atakuwa akitusaidia kujua jinsi ambavyo tutasaidia katika kuleta nidhamu kwa wanafunzi wetu katika shule za upili na shule za msingi vile vile. Kutoka upande wa Kisii vile vile niko na askofu mstaafu Reverend Daktari na vile vile mwaniaji kiti cha ugavana Josiah B Onyancha kutoka upande wa Kisii. Wawili hawa watakuwa wakitusaidia kujua vile ambavyo tutasaidia mtoto wako. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi unakaa ange hapa, kama wewe ni mwalimu unakaa ange hapa, na kama wewe ni mwanafunzi hufai kudondoka hapo hivyo, hufai hata kuguza hicho kiwambo chako ukijaribu kubadilisha. Lakini yote tisa, wacha niwape nafasi ya kutusalimia ili tupate kuwajulia hali. Bwana Gavana mtarajiwa Daktari Josiah, hujambo?
Ujambo ndugu yangu.
Habari ya leo?
Njema sana sana sana, jua linang'ara vizuri sana.
Upande wa Kisii kuna jua. Karibu katika makala ya TBT ukiwa nami mtoto wa Mariam siku ya leo.
Asante ndugu kwa makaribisho hayo mazuri sana.
Na msalimie mtazamaji wetu, mjulize hali imekuwa vipi.
Ndugu yangu mtoto wa Mariam, asante kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwasalimia na kuwashirikisha watazamaji wetu katika makala haya muhimu sana katika taifa letu. Hamjambo watazamaji wa radio, wa TV yetu ya KUTV. Hamjambo nyote na Wakenya kwa ujumla. Karibuni kwa makala haya muhimu sana siku ya leo.
Ukweli kabisa.
Asanteni na mbarikiwe.
Asante sana daktari. Ni makala ambayo ni ya muhimu sana kwa kila mtu, kwa kila mshikadau katika sekta ya elimu. Moja kwa moja kutoka Ruai vile vile naungana naye Mwalimu Jasper Ondimo. Mwalimu Jasper, nakupa nafasi ya kumsalimia mtazamaji wa KUTV, mjulie hali. Wiki iliyopita tulikuwa nawe papa hapa hivi. Pata kumjulia hali, mjuze vile wiki yako imekuwa.
Naam, asante sana Mariam kwa kunipa fursa hii kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na nidhamu skulini. Pia mimi mzima, hata wewe naona pia mzima, umepiga suti la pesa hapo hivyo. Kwa hivyo pia wewe na kuhongera leo. Vile vile pia nimemsikia askofu hapo anatoka kaunti ambayo unatoka. Kwa hivyo anafaa kuzungumza na mimi vizuri, niweze kumsaidia kuwa gavana, japo sijaweza kumsikia, kwa hivyo ana kazi nyingi ya kufanya. Kwa hivyo lakini nafurahi angalau nimerudi, na pia KUTV mnaangazia masuala ya elimu.
Ukweli.
Wajua KUTV,
Ukweli kabisa. Inakuwa tamu tena zaidi. Wanasema hapo hivyo ya kwamba unang'ara kama ni siku yako ya mwisho, yaani unang'ara kama mfu. Nashukuru sana. Hata tisa, tuangazie jinsi ambavyo tutapata kuwasaidia hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi ni wetu. Inakuwa tamu ya kwamba kwa siku ya leo naongea moja kwa moja na Wakisii. Sijui Okenya kwa upande gani pia yeye asaidie katika mazungumzo haya. Hawa wanafunzi ni wetu. Na ningetaka tu kujua hii nidhamu tunaianzia nyumbani ama tunaianzia shuleni? Iwapo tutaianzia nyumbani, basi shida ni gani? Kwa sababu hawa wanafunzi tumekuwa na wao kutoka kuzaliwa kwao hadi miaka hii 12, hii 13 ambao wanapata kuingia shule za upili. Naomba kuanza na wewe gavana.
Gavana mtarajiwa.
Asante sana ndugu yangu na watazamaji na hao wenzangu wote ambao tu katika kipindi hiki muhimu sana katika taifa letu.
Ukweli.
Ningependa nianze kabla sija Sema lolote kuhusu suala hilo, ningependa nianze kwa maandiko matakatifu kutoka Biblia Takatifu. Biblia yatuambia ya kwamba katika kitabu cha Mithali 1:7 ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udarau hekima na adabu. Tumesikia ya kwamba kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa na hekima yote katika dunia, na elimu zote za aina mbalimbali kutegemea kumcha Mungu. Kwa hivyo mazungumzo yetu yote kuhusu nidhamu ya watoto wetu katika shule zetu za msingi na za upili ni lazima yawe na msingi wake katika neno la Mungu, kama vile tumesikia maandiko yakisema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udarau hekima na adabu ya Mungu.
Ukweli.
Ningetaka niseme hivi. Mnanielewa na unanielewa mtoto wa Mariam ya kwamba mimi mbali na kuwa askofu mstaafu, mimi ni mtaalamu vile vile katika mambo ya elimu. Nimekuwa mwalimu katika shule kuanzia shule za chekechea hadi vyuo vikuu. Kwa hivyo mambo ya elimu ninayaelewa barabara na nikiyaungamanisha na maneno ya Mungu. Kwa hivyo naomba watazamaji wetu wanisikilize vizuri sana, waelewe ninachozungumza wakati huu, maana hii ni fursa muhimu sana. Basi nianze moja kwa moja. Mwalimu wa kwanza kama vile mimi ninavyoelewa ni mzazi wa mtoto. Kabla mtoto hachacha duniani, hajazaliwa, akiwa tumboni mwa mama yake, hata wataalamu husema mtoto huwasiliana na mama akiwa tumboni. Kwa hivyo mwalimu wa kwanza ni mzazi, hasa mama. Alafu mambo ya familia sasa, familia kwa shirika katika familia, ndugu zake, familia kwa ujumla na familia pana. Kwa hivyo mzazi ndio mwalimu wa kwanza, na mzazi asipomlea mtoto vilivyo, basi mtoto hawezi akawa mtoto mwadilifu katika siku za usoni.
Ukweli kabisa. Iwapo mzazi hataajibika, basi huyu mwanafunzi ama huyu mtoto atapotea tu. Wanasemaga Wakikuyu ama jamii ya Kikuyu kwamba rungu ambayo ni nzuri huanza pale chini, unaichonga unaichonga hadi inakuwa vile ambavyo unaitaka iwe. Mwalimu Jasper, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi katika bodi ile ambayo inajulikana kama BOM kuna wazazi, vile vile katika PTA kuna wazazi. Umekuwa ukijihusisha na wazazi na walimu na pia hawa wanafunzi ambao tunaongelea siku ya leo. Je, hii nidhamu inaanza wapi na ianze vipi, Mwalimu Jasper?
Naam, asante sana Mariam kwa swali hilo ambalo unauliza nidhamu ianzie wapi? Nidhamu inafaa kuanzia nyumbani, alafu jamii ikahusika, kisha taasisi mbalimbali kama shule, kanisa pia zikawa zinahusika. Lakini tatizo ambalo tunalo hapa nchini Kenya ni kwamba wazazi wametelekeza wajibu wao na kuachia walimu. Na utapata kaka, kuna baadhi ya shule hapa Kenya utapata mtoto ana miaka 3, huyo mtoto amepelekwa boarding school ama amepelekwa shule ya malazi. Sasa mtoto akiwa na miaka 3 na amepelekwa boarding school, huyo mtoto atapata muda gani wa kutagusana na mzazi, angalau mzazi aweze kumrudi, angalau mzazi aweze kumwonyesha njia faafu? Na hii inatokana na si tu mfano, bali kuna shule fulani niliwahi kufunza, na hiyo shule ilikuwa na skuli ya msingi hapo hivyo, na kuna mzazi hapo alikuwa ameleta mtoto wa miaka 4 katika shule ya malazi, ile tunasema ni boarding school, na jambo hilo likawa lina kwa kweli linanikereketa maini sana. Kwa hivyo wazazi wamejukumika sana katika kutafuta riziki, wamejukumika sana na mambo mengine, wakasahau kizazi hiki. Na mfano mzuri zaidi ni wakati ambapo tulikuwa na ama ule wakati ambapo shule zilikuwa zimefungwa kutokana na janga la uviko 19 ama na watoto wakaenda nyumbani. Wakati ule uliona watoto wengi, hasa watoto wa kike, wakipata mimba. Mbona walikuwa wanapata mimba? Watoto hawa walikuwa pamoja na wazazi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa watoto, ile tunasema kwa Kiingereza, these children are more safe when they are in school than when they are at home. Kwa sababu wazazi hawa tulipowapatia watoto wao tukawaambia kaeni na watoto wenu kwa muda wa miezi 9 ama mwaka mmoja, kaeni na watoto wenu. Kwa hivyo tukaona visa vya matumizi ya dawa za kulevya, watoto wakaanza kushiriki katika ajira za watoto, watoto wakaanza kushiriki katika vilabu. Kwa hivyo utaona kwamba kwa kweli wazazi hawa wameshindwa kutekeleza majukumu yao, na siwezi nikawalaumu wazazi kwa sababu hapa nchini Kenya ama katika mataifa mengi hawa wazazi hawajafunzwa jinsi ya kubeba majukumu yao ya kiuzazi, na ndio maana ni vizuri leo katika kipindi tuko na Bishop, askofu, ili angalau pia taasisi kama hizi kanisa wafunze wazazi kwamba unapojifungua mtoto ama nyinyi wazazi wawili mnapopata huyu mtoto mnamlea namna gani, mnamlea kwa njia gani. Kwa hivyo wazazi wetu hawajafunzwa jinsi ya kumlea mtoto. Ndio maana utaona kuna mapungufu mengi na matatizo haya ambayo yanaanzia nyumbani ama kufeli kwa kuyabeba majukumu yao vizuri wazazi kule nyumbani. Matatizo haya yameletwa shuleni. Ndio maana saa hizi utaona shule zinachomwa, watoto wanaondoka skulini bila adabu yoyote. Kwa hivyo utapata kwamba hilo ni tatizo. Ndio maana zamani pale walimu walikuwa wanawaadhibu wanafunzi sana, ile tunasema ni corporal punishment. Lakini mwaka wa 2001 ile corporal punishment ikawa kwamba sheria imepitishwa ikaondolewa. Kwa hivyo niseme tu kwa kijumla kwamba kuna utovu wa nidhamu kutokana na kufeli kwa wazazi. Na wakati mwingine tunaposema wazazi, hata sisi walimu pia ni wazazi. Kwa hivyo haimaanishi kwamba walimu wameketi nchi fulani, wazazi wameketi nchi fulani, pia walimu ni wazazi. Kwa hivyo niseme sisi kama jamii tumefeli. Askofu hapa hivi ambaye anawania ugavana katika kaunti ya Kisii, pia yeye kwa kiwango fulani amefeli.
Amefeli.
Nyinyi watangazaji hapa wa KUTV, watangazaji wa Citizen, KTN, mmefeli. Kwa hivyo sisi jamii yote tumefeli katika kulea kizazi hiki, na ni vizuri tukubali hivyo.
Ukweli kabisa, ni vyema pia kila mtu akubali makosa. Kila mtu akubali makosa ili tupate kusonga mbele na tujue ni jinsi tunaweza kuwasaidia hawa wanafunzi. Yote tisa. Bwana Gavana mtarajiwa, wewe umekuwa askofu, wewe ni mtu ambaye umekuwa reverend, wewe ni mtu ambaye hadi kwa sasa unazungumza na ile sauti na ile roho na ule moyo na ule mwito wako kama mchungaji. Kitambo hadi katika Biblia, Yesu akiwa na miaka 12 aliweza kupotea.
Naam.
Alipotelea wapi? Kule katika maeneo ya ibada. Siku hizi wanafunzi ama hawa watoto, ikifika ni siku ya Jumapili, utapata katika maeneo ya burudani, sana sana yanajulikana ama aghalabu yanajulikana kama PS. Hapo wanaenda kucheza video za michezo ama unawapata huko nje wakifanya mambo ambayo hayawasaidii. Je, makanisa ama maeneo ya ibada yanajukumika ama wanafaa kufanya nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho hawafanyi na kitambo walikuwa wanafanya. Hii nidhamu, kama vile ambavyo umesikia mwalimu Jasper akisema, hata nyinyi kuna mahali mmefeli. Ikifika ni katika kuweka alama, kuna mahali mmefeli. Majukumu ya maeneo ya ibada ni yepi katika kuhakikisha kwamba nidhamu ya mtoto inaimarika?
Asante sana ndugu yangu mwana wa Mariam. Ninampongeza ndugu Jasper kwa kusema vile mambo yalivyo bila kupita kando kando. Namshukuru sana. Nakubali kwa ujumla ya kwamba sisi kama jamii sote tumeanguka, na vile tumeanguka ni lazima tujirudie, turudi tuseme ni wapi tulipokosea na tumrudie Mungu. Nakubali naye 100% kwa 100. Sisi kama kanisa, wacha nianzie kanisa mahali ambapo nimo. Unapata maaskofu wengine na viongozi wa makanisa mbalimbali hawaishi maisha ya mito yao. Unamkuta mtu ni kasisi, ni askofu, ni mchungaji, Lakini yale mambo anayoyatenda si mambo ya kuridhisha. Nami nimekuwa mstari wa mbele sana wale wanaosoma makala yangu duniani kote katika kuwakosoa makasisi na viongozi wa kanisa wa aina hii mbovu. Si ajabu ya kwamba Bwana Yesu Kristo alisema, si wote waniitao Bwana Bwana watarithi ufalme wa mbinguni, bali wale watendao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo kama kanisa tumepotoka, na ninatoa wito tujirudie na tumrudie Mungu kama vile Mfalme Daudi alivyofanya alipogundua ya kwamba ametenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anavyoweza kuiponya nchi yetu. Kwa hivyo tusiwe na unafiki katika mambo ya kuwanidhamisha watoto wetu. Kama vile tumesema, mzazi anapoelekea kanisani lazima ahakikishe ya kwamba anaandamana na watoto wake, hasa wakiwa wachanga. Maandiko yanatuambia ya kwamba mlee mtoto na unapomlea hata iwacha njia hiyo hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo mzazi ni lazima amuelekeze mtoto wake akiwa mchanga anapoenda kanisani, kama vile Yusufu na Mariamu walivyokuwa wakifanya katika wakati wao na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa upande wa walimu, mimi ni mwalimu wa miaka mingi.
Kontu.
Walimu vile vile wamepotoka, viongozi wanasiasa wamepotoka, kila mtu amepotoka, hata viongozi wakuu wa nchi yetu wamepotoka.
Ukweli.
Kwa hivyo watoto hawana mahali, hawana mtazamo, hawana mfano mzuri, hawana kielelezo kizuri cha kutazama. Kwa hivyo kama vile maandiko yanasema, hata na Waswahili wanavyosema, wahenga wetu, ya kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ukweli kabisa.
Ndio tuwalaumu hao watoto, lakini sisi ndio tunawaelekeza vibaya. Sisi kama wazazi, kama walimu, kama wachungaji, kama wanasiasa na kadhalika na kadhalika. Asanteni sana ndugu yangu.
Ukweli. Ukweli. Nashukuru pia mawazo matamu hapo hivyo. Iwapo wewe ni mwalimu, wewe ni mzazi, wewe ni mwanafunzi, unafaa kuwa ukinakili kitu kwa sababu hapa hivi unapata kusoma. Na ndio maana katika swali kuu tunauliza, je, unadhani mijeledi ikirejea shuleni nidhamu itaimarika? Ni swali ambalo unapata kuuliza hadi wale ambao niko nao sebuleni siku ya leo. Nitaanza na mtaalamu wa elimu, nimuulize hii mijeledi ambayo ilikuwa kwa kitambo ikirejeshwa katika shule zetu, ina maana ya kwamba nidhamu itaimarika? Mwalimu Jasper, maoni yako ni yepi ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hili la kurejesha mijeledi pale shuleni?
Naam, Mariam, awali nilikuwa nimeanza kwa kuelezea historia fupi ya kiboko. Askofu hapo hivyo akiwa shuleni walikuwa wakipigwa mijeledi kweli kweli, lakini pakawa na lalama nyingi kwamba kuna baadhi ya watoto ambao ama watoto wengi tu waliweza kuacha shule kwa sababu shuleni palikuwa ni mahali ambapo hapakaliki, kila wakati ni viboko. Kwa hivyo watoto wengi wakaacha shule, wengine hata wakaachiwa majeraha mabaya, wengine hata wakaishia kufa. Mtoto amepigwa kiboko, mtoto akafa. Ndio maana mwaka wa 2001 sheria ikapitishwa, na pia kutokana na msukumo kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kimataifa yakawa yanatoa ushauri kwamba matumizi ya viboko yasitishwe kabisa. Kwa hivyo Kenya ikakuwa miongoni mwa mataifa mengine ambayo mwaka 2001 yalipiga marufuku matumizi ya viboko. Lakini mwaka wa 2007 shirika la watoto la UNICEF liweza kutoa ripoti kwamba hata baada ya viboko kuondolewa shuleni, kuna mataifa kama vile Kenya, Uganda, Tanzania, Ghana ambayo bado yalikuwa yakitumia viboko. Kwa vijana wa siku hizi wanasema chini ya maji. Na kutokana na tajriba yangu ya ufunzaji, ukweli ni kwamba viboko bado vinatumika shuleni, japo kuna shule hazitumii, lakini shule nyingi hapa nchini Kenya bado zinatumia viboko. Matumizi ya viboko ni yepi? Kwa hivyo kutokana na historia ambayo nilikuwa nimetoa mimi mwenyewe nilipokuwa shuleni pale maeneo ya Kisii, shule inaitwa Nyamagwa Boys. Pengine askofu mtarajiwa anafahamu hiyo shule, na pengine akiwa gavana naomba asaidie hiyo shule kwa sababu ni miongoni mwa shule ambazo ziliteketezwa juzi. Nilipokuwa shule ile, Kwa kweli niliona baadhi ya wanafunzi wakichapwa viboko bila makosa yoyote. Na wakati mwingine si lazima iwe tu ni Nyamagwa Boys peke yake.
Mm.
Wakati mwingine unapata Mariam, mwalimu anakuja, pengine hata hapendi jinsi ambavyo nywele yako inaonekana, anakuambia viboko 6.
Mm. Ukweli. Ukweli.
Mwingine atakuja apata aone unatabasamu vizuri kumliko yeye, atakwambia utapokea viboko 6.
Mm. Mm. Ukweli.
Mwalimu wa Kiswahili atakuja aseme tulifanya mtihani na utapewa viboko kutokana na yale maswali ambayo umefeli. Kwa hivyo ikiwa umefeli maswali 30 utapewa viboko 30.
30.
Mwalimu wa insha atakuja darasani atasema kwamba ikiwa hukufikisha alama 30 kwa 40 utapokea viboko 10. Kwa hivyo walimu walikuwa wanatumia viboko kwa njia ambayo ni mbovu zaidi.
Mm.
Lakini mimi kama mtaalamu wa elimu na mwalimu ambaye amefunza kwa muda mrefu na anasimamia shule, naunga mkono matumizi ya viboko, lakini matumizi haya ya viboko yatumike kwa njia ambayo hairuhusu kila mwalimu tu ambaye labda amekosana na mtu na mke wake nyumbani analeta stress kwa wale wanafunzi.
Mm.
Iwe tu pale shuleni, kwa mfano ni mwalimu mkuu ama naibu wa mwalimu mkuu ama yule mwalimu mwandamizi, senior teacher, ambaye anaweza akatumia kiboko, kwa sababu Mariam, kwa kweli kuna baadhi ya wanafunzi ambao hata ukiwaongelesha vipi, utumie guidance and counseling, uwapatie zawadi, uambie sasa wewe ndio school president, umnunulie nguo, mwanafunzi hawezi akabadilika, lazima utumie kiboko.
Mhm. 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 Mm. Eh.
Na kuna watu wengi katika jamii wanasema kama si kiboko nisingefika mahali nimefika sasa hivi.
Mm.
Kwa hivyo ninakubali kwamba kiboko kilikuwa kinatumiwa vibaya kikaondolewa, lakini sasa hizi mahali ambapo kizazi hiki kimefikia ni mahali ambapo tunafaa kutumia kiboko, lakini si kila mwalimu aruhusiwe kutumia kiboko.
Mhm. Mhm.
Iwe tu ni walimu wachache pale shuleni, pengine mwalimu mkuu, senior teacher, ama yule mwalimu ambaye anasimamia nidhamu, awe tu ndiye ambaye anaruhusiwa kutumia kiboko, kwa sababu jinsi ambavyo nimesema, kuna baadhi ya tabia hata Biblia Takatifu inasema kwamba ukiacha kutumia kiboko utamharibu yule mtoto.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mbona tuache Biblia Takatifu, tuache Quran, tuseme kwamba sasa tuwezi tukatumia kiboko? Alafu mwisho kabisa, baadhi ya wazazi wanasema tutumie kiboko, lakini hawa wazazi wao hawawachapi watoto nyumbani, hawatumii kiboko nyumbani.
Mhm. Ukweli.
Ikiwa wewe mzazi hutaki kutumia kiboko nyumbani, mbona utarajie mwalimu ambaye yuko shuleni atumie kiboko?
Mm.
Anza kutumia kiboko nyumbani.
Mm. Inakuwa tamu tena zaidi. Kwa hivyo hapo hivyo tunaarifiwa kwamba viboko virejee, lakini kuwe na njia ambayo tutadhibiti na tujue pia nani atatumia kiboko. Lakini tukiwa hapo hivyo bado nakumbuka kwamba kuna mtu bado hata akiwa ni mwalimu mkuu anaweza kucharaza vibaya sana. Hapo hivyo Bwana Gavana mtarajiwa Askofu Josiah B. Onyancha, ningependa kauli yako ya mwisho kuhusiana na swala hili ambalo tunauliza, je, mijeledi ikirejea shuleni ina maana kwamba nidhamu itaimarika? Alafu pia hapo hivyo basi upate kuongezea methali yako ya siku ya kutuhamasisha tufurahie, kwa sababu unaona muda uko mbioni kuniliko ama kuliko siku ya leo. Haya, bado nangoja Bwana Askofu. Endelea kuongea na kusikia, mimi ndo najaribu kukutafuta tafuta, ndio maana nakuuliza, unanipata? Nakuuliza iwapo hii mijeledi itarejea pale shuleni, na maana ya kwamba nidhamu itaimarika, na kama itarejea tutadhibiti vipi vile ambavyo hawa wanafunzi wanapokezwa mijeledi hii ama viboko hivi? Haya basi, inaonekana kuna shida hapo hivyo ya sauti.
Mwambie
Azime hapo hivyo kumute.
Okay, haya. Sawa sawa, unanipata?
Vizuri sana hapa Nairobi.
Haya. Hebu nijibu swali hilo kwa kinaganaga na kwa kulielewa barabara. Maandiko matakatifu yanatukumbusha, hata ukisoma dini zote, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Ningependa nikubaliane na Mwalimu Jasper ya kwamba kiboko, kama mimi askofu na mwalimu mtajika wa miaka 40 katika kazi ya ualimu, kama nisingejaraswa barabara nisingekuwa vile nilivyo. Mwalimu Jasper amesema vizuri sana. Kuna watoto watundu, hata ukitumia mbinu gani, hata upembeleze, hawawezi wakasikia. Kama vile maandiko yametuonya.
Ukweli.
Na ninasema kwa maandiko bila taswishi, nikiwa mwanasaikolojia, kuna njia nyingi sana za kumutia adabu au kumunidhamisha mtoto, lakini kiboko ni moja yao. Kuna njia mbalimbali, lakini kiboko ni moja yao. Na mwalimu amesema vizuri sana, mimi ni mwalimu, ninaelewa mambo ya Teacher Service Commission au tume la kuajiri walimu. Kuna njia wakati kiboko au vimbo ilivyokuwa inatumika, kuna njia ni nani aliyekuwa anatekeleza jambo hilo, kama vile mwalimu Jasper amesema, nakubaliana.
Itaanguka tu.
Kulikuwa na utaratibu, ni kiboko, hapana kwenda na rungu darasani, lazima kiwe kiboko cha usani fulani, kipimo fulani. Kwa hivyo kiboko, kama vile hata waziri wa elimu Profesa Magoha alivyosema, tungekirejeza juzi. Hata Biblia vile nimesema, inasema hivi, usimunyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa vimbo hatakufa. Utampiga kwa vimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Hayo ni maandiko ya Mungu, si mimi Askofu Onyancha ninayesema.
Ukweli.
Kwa hivyo kiboko kirejezwe, kiboko kirejezwe, kiboko kirejezwe.
Ukweli, hayo ni maandiko.
Na mbali na kiboko tuwe na njia zingine.
Ukweli, kiboko kirejee.
Sitaki kuzungumza zaidi ya hapo.
Kiboko kirejee. Na inasemekana ya kwamba huyu mwanafunzi akitandikwa hatakufa, atapona. Asante sana, asante sana askofu ama askofu mstaafu na gavana mtarajiwa upande wa Kisii. Vile vile asante sana mwalimu na mtaalamu wa elimu kutoka upande wa Ruai, Jasper Ondimu.
Maoni ya mwisho.
Kwa sababu ya muda tafadhali.
Maoni ya mwisho.
Naam. Kwa sababu ya muda.
Alikuwa anazungumzia maoni ya mwisho, huko amenipatia fursa ya maoni ya mwisho, closing remarks.
Haya basi.
Pengine jinsi ambavyo askofu amesema, kiboko pekee hakiwezi kikarejesha nidhamu shuleni. Kuna haja ya jamii kuja na kujiangalia ni wapi ambapo tumefeli. Jinsi ambavyo nimesema tumefeli, askari wamefeli, wafanyabiashara wamefeli, kila mtu amefeli. Siku hizi huwa anatembea baadhi ya maeneo hapa mjini, hapa hivi karibu hapa.
Ukweli kabisa, inakuwa tamu tena zaidi hapo hivyo. Muda umetupeleka mbio zaidi, hauko nasi, lakini ni mjadala mtamu, mjadala ambao tungeomba tu iwapo itawezekana basi tupate kuendeleza wiki ijayo, lakini ni maombi yangu ya kwamba wakati ikifika wiki ijayo kila mtu atakuwa ameshapata nidhamu, tusikuwe tunaongelea masuala haya. Kumbuka, kiboko pekee hakitoshi. Sawa, kiboko pekee hakitoshi. Wewe kama mzazi ongea na mtoto wako, wewe kama mwalimu ongea na hao wazazi, na hao wazazi pia, hao wanafunzi nao waongee na walimu na waongee na wazazi, tupate kujua ni vipi tutasaidiana. Mpenzi mtazamaji, tumemalizana na wanafunzi wa shule za msingi, tumemalizana na wanafunzi wa shule za upili, na sasa tukirejea, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia vijana, watu ambao wamekomaa, lakini inapatikana kwamba pia wengine wetu hatuna nidhamu, bado tunatumika vibaya na viongozi wa kisiasa. Tutakuwa tukiangazia ama tutakuwa tukiangalia, tutakuwa tukidadavua na tutakuwa tukichambua, je, nafasi ya vijana katika uongozi wa nchi hii ni ipi? Jukumu lako wewe kama kijana ni ipi? Haya basi, nipate kuangalia vile ambavyo watu wanaendelea kusema nasi pale hivyo. Kumbuka ukitaka kusema nasi ni 0739 110 544. Lakini kama uko Facebook unadondosha semi yako ama usemi wako pale katika ukurasa wetu rasmi KUTV Kenya. Kama ni Twitter ni KUTV_Kenya na vile vile @OjwangMariam. Peter MCA wenu anasema watoto wacharazwe wapone ugonjwa wa tabia mbaya.
Anasema kiboko kirejee. Haya, bado vile vile anasema show tamu hii vipi Mariam? Inakuwa tamu tena zaidi. Upande wa WhatsApp nikakwambia unaweza sema nasi 0739 110 544 na inakuwa tamu tena zaidi. Nikiangazia vizuri namuona Megi anasema natazama kutoka upande wa Ruiru, show tamu tena zaidi. Nami nasema shukran na asante. Na Mungu akubariki kwa kuendelea kutazama. Nani mwingine hapa hivi namuona? Kijana Yangari anasema kijana anafanya kazi nzuri na bado hajaanza, anamuongelelea DJ Nexus. Kumbuka DJ Nexus ako hapa studioni KUTV Kenya kuhakikisha kwamba siku ya leo unapata kupokea utamu live kwenye Santuri. Atakuwa akifanya mambo yake hapo hivyo. Nikisonga mbele na muona nani kupitia 0739, hajatuambia jina lake huyu. Haiwezi imarika. Anasema tulikuwa tumekuuliza kuhusu iwapo kiboko kikirejea shuleni nidhamu itaimarika. Yeye anasema haiwezi imarika, itakuwa mbaya sana, wanafunzi watapiga walimu. Ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Unapata wanafunzi hawa hawa bado wamechabanga walimu, na inasemekana kwamba iwapo kiboko kitarejea, utovu huu wa nidhamu utakithiri. Kuna wakati huu anasema hata kama unatandika mtoto huwezi kaa ukimtandika kila wakati, atapata ngozi ngumu. Akipata yale mazoea, basi hiyo nidhamu haitasaidia. Ndio maana unapata kuna mashule kama yale ambayo yanakwenda kwa lugha ya Kimombo approved. Unapata watu ambao wamepelekwa kule ni vichwa ngumu sana. Na yote tisa, wacha tukirejea tutakuwa tukiongea sasa kuhusu vijana, watu ambao wamekomaa. Na katika maongezi hayo siko peke yangu mpenzi mtazamaji, nitakuwa nikiungana naye Martin Kioko. Martin Kioko, mpenzi mtazamaji, iwapo ndo mara yako ya kwanza kumsikia ama kusikia jina lake, ni mwanafunzi ambaye anasomea uanasheria na ni mwanasheria ambaye amekomaa katika miaka yake. Kwa nini? Septemba mwaka huu alikuwa hadi taifa la Afrika Kusini. Pale hivyo alipata kuiweka Kenya katika jedwali pale juu kwa kuwapiku wa Mozambiki wote, wametoka ni Msumbiji wote na watu wa kule upande wa Afrika Kusini kwa kushinda mwigo wa mahakama ama kitu ambacho kinajulikana kama moot court. Tutakuwa tukiangazia vijana uongozini. Tutakuwa tukijiuliza, je, wewe kama kijana jukumu lako ni lipi katika uongozi wa nchi hii? Na mbona unatumika vibaya? Iwapo hutumiki vibaya, unasaidia aje wale wengine kufanya vile ambavyo inafaa? Vile vile tutakuwa tukizungumzia maswala ya chaguzi ambazo huwa zinafanyika katika vyuo vikuu na vile ambavyo vinaathiri siasa za kitaifa. Usiende mbali, naingia madukani kiasi. Nikirejea papa hapa Sebuleni Live, tutakuwa naye Martin Kioko.